Merry Christmas mwanafamilia wa Mpenja TV. Kheri na baraka na fanaka zake Mwenyezi Mungu ziwe nawe. Karibu sana. Sisi tunaizungumza michezo kila kukicha popote pale ulipo. Nimetembea katika tembea tembea zangu, nimekutana na mwanachama na shabiki wa Simba Sports Club Mwakitalima Justin. Nimekuja mpaka nyumbani kwake, nimekuta pilau linapikwa pikwa hapa. Sasa kabla hatujapiga lile pilau, tuzungumze naye masuala mawili matatu kuhusiana na futiboli, lakini kuelekea mapinduzi kwa ujumla. Naitwa Jadu, weza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Picha nakupa Bruno Kalolela, na hii ni Mpenja TV kwa hisani kubwa ya K4S Security. Hawa ni wataalamu wa ulinzi, wanalinda masaa 24 siku 7 za wiki. Ukifanya nao kazi basi usalama na ulinzi ni juu yao. Karibu tuzungumze na Justin Mwakitalima. Tunafahamu Azam Complex Chamazi ilikuwa ni siku ngumu kwelikweli, sare ambao 2-2 mpaka unajifuta jasho. Heri ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Tunasema heri kwa wote, haleluya kwa wote. Tunamshukuru kwanza Mwenyezi Mungu ametufikisha tena Christmas nyingine. Labda niseme mimi kwangu mimi nimshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tena niendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Christmas hii ni ya 49 kwangu mimi.
Hai bwana we, ya 49.
Ya Christmas hii ni ya 49 kwangu mimi.
Bwana kongole. Chumvi hiyo.
Ya toka nimezaliwa hii Christmas ya 49.
Kuna wengine Christmas zao za 20, 19.
Hapana, mimi ya kwangu ya 49.
Bruno ana safari ndefu sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Bruno nadhani ni ya 22, 23 hivi.
Apambane, apambane. Aache kula kula mavitu ya mafuta mafuta, yatamsumbua.
Na mimi nikisubiria subiria Idi hapo itakuwa Idi yangu kama ya 32.
Haina neno. Yote ni kumwachia tu Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu kwetu.
Sahihi kabisa. Sawa.
Bila yeye hatuwezi kufanya kitu.
Lakini pia mwaka unaenda kutamatika. Hivi mwaka hivi unavyotamatika hivi, jambo gani hivi au yani utalikumbuka sana 2023? Na kama utalikumbuka sana, utalikumbuka kwa mazuri au utalikumbuka kwa kuumiza wewe?
Kwenye mpira ama kwenye familia za kawaida.
Sisi wazee wa kandanda.
Kwenye mpira hakuna kitu ambacho kimeniumiza mwaka huu kwamba sikutegemea wala sikuwaza wala sikujua kwamba itakuja kutokea katika maisha yangu. Itakuja kufungwa 5 na Utopolo, kitu ambacho hawajawahi kupata ushindi ule, na ndio maana wanausherekea mpaka leo, mpaka kesho kutwa.
5G
Ni kitu cha ajabu kwao.
ukipata.
Hawajawahi kukipata katika maisha ya mpira wa Tanzania. Hawajawahi kumfunga Simba goli 5 toka ianzishwe timu yao mwaka 1935 sijui na sita huko. Hawakuwahi kumfunga Simba goli 5. Ila sisi kwetu wamekuwa wakichezea vipigo 6, 5, 4, 3.
Nyinyi kwenu ni kawaida.
Sisi kwetu kumpiga yule ni kawaida. Ndio maana uliona walifanya mpaka sherehe, wakabandika mabango kama wamechukua klabu bingwa ya
Maana kuna wale watoto under 20 nao ilikuwa imebaki goli moja zifike 5, wakasema mkipigwa na wale wanabandika tena.
sawa sawa, wangebandika na sisi mbona kwenye Simba Queen tumewafumua 5 hafu tumekaa kimya kama hatujawafunga vile. Hatunaga mambo hayo. Unajua ukishaizoea Christmas au ukishazoea kula biriani kila siku au kiendelee ukizoea kula pilau kila siku, huwezi ukaisubiri pilau Christmas.
Wewe itakuwa kawaida yako.
Huwezi. Christmas unaweza tukabadilisha ukala ndizi, ni ya kawaida tu ukala makande kwa sababu umezoea.
Kula makande. Ndio.
Kwa hiyo kitu kama hujakizoea lazima hata ukinunua gari mpya leo utatamani hata ulale nayo unakolala chumbani.
Ndio, ndio.
Ikifutwa, yani utaifuta vumbi kidogo, lakini kila siku zinavyoendelea kubadilika unaizoea.
Unaizoea.
Mwisho utakuwa unaweza kukata mwezi hujaiosha.
Kwa hiyo Mwakitalima, mtu akikuuliza msimu huu, amini mwaka huu 2023 unavyotamatika, kumbukumbu yako kichwani itabaki 5G.
Basi hakuna mechi nyingine.
Hicho tu.
Hakuna mechi nyingine. Ni mechi ambayo imenikera, ni mechi ambayo ilinitia simanzi, ni mechi ambayo iliniumiza kichwa, ni mechi ambayo ilinisononesha kwa ujumla.
Okay.
Lakini Simba ikabaki kuwa Simba, hajabadilika jina, na Simba bado anaendelea kuwa ubora.
Ndio.
Hata jana naona Kafu wametoa tena kwamba Mwamba ameshika nafasi ya 7 katika vilabu bora Afrika.
Ile orodha yao. Wale ambao wanawania kwenda World Cup.
Ni klabu ya 7 Afrika wakiongozwa na majiant Ahli, wakifuatiwa na Wydad Casablanca.
Wydad
Wanajua shughuli ya mnyama.
na Mamelodi. Kwa tena wale ni FIFA. Wale dunia yenyewe.
Wale ni FIFA dunia.
Wameitambua mnyama Simba kwamba yuko kwenye nafasi ya 7 ya dunia kwenye mpira wa Afrika.
Ila watu wanasema je, bila kuchukua hili taji la ligi ya mabingwa msimu huu, hiyo World Cup ya vilabu mtaisikia tu kwenye bonde.
Ndio. Yeah. Yeah. Sawa, lakini tayari tumeingia kwenye linki ya FIFA.
Issue tu kwa sababu mmeonekana.
Tumeshaingia kwa wakubwa kule, tunajulikana duniani.
Okay.
Samuel Eto'o anajua, ukienda kwa kina Ronaldo de Lima wanajua, ukienda kwa Luis Mandieta Figo anajua, ukienda kwa Ronaldinho Gaucho anajua, akiangalia kwenye mtandao kwamba mnyama kashika nafasi ya 7.
Anaijua. Bwana we. Mkongwe Ronaldinho Gaucho. Okay. Kwa akiambia tu kwa Afrika kuna timu hizi, mnyama yupo pale.
Hata ukienda katika nchi za Ulaya, ukishuka airport, hata ukishuka airport yoyote, Addis Ababa pale, ukishuka Qatar, ukipiga tu jezi ya mnyama nakwambia hii Simba Tanzania.
Tanzania.
Wanajua hii kwamba ni Simba Tanzania. Na hata wafanyakazi wa airport, ukishuka airport nyingi, wakikuuliza tu unatokea Tanzania, ukiwauliza tu habari ya mpira watakwambia unaijua Simba Sports Club.
Wewe umesafiri sana unajua hayo.
Mimi nimesafiri sana, ninajua kwa sababu airport nyingi tunashuka, unafika pale ukivaa tu jezi ya mnyama tu, Simba Tanzania.
Unajua. Simba. Kwa hiyo nyinyi itoshe tu kuwepo kwenye ile orodha ya vilabu kushiriki pwete ya pwete.
Tayari dunia inajua kwamba kuna Simba Sports Club.
Nakubali.
Kwa hiyo kuna watu wanatafuta ile nafasi, wanailazimisha.
Okay, Wapo wanatafuta
Umaarufu hauji kwa kulazimisha, umaarufu unakuja wenyewe. Halipo Mwakitalima, kuna mwingine anatamani alipofika Mwakitalima, lakini huwezi kunifikia, huwezi kunishika bila kunifikia.
Ndio.
Na ukitaka kuona unikimbize kwanza, ukinipata alafu nipite. Bila hivyo utachukua muda.
Nakubali.
Ubora unaendelea kuwa bora, mnyama Simba anaendelea kuwa bora. Wache watu wapige kelele, ikifika saa 3 usiku wanalala, asubuhi wanaamka.
Mwakitalima hivi ulipita ukaona meneja habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe zile kwenye kujibizana kule. Mimi nimependa moja tu ambao akasema kuliko mkiwa mnadili sana masuala ya FIFA huku bora mtafute kipa Ayubu pale hamna kitu. Afu akasema Ayubu tusamee.
Sawa. Uzuri wa huyo unayemzungumza,
Ally Kamwe.
mpira ameujua mwaka 2015.
Ally Kamwe.
Mpira yani amekuja kujua mpira 2015, tena akiwa mnyama Simba. Kule amekwenda kwa sababu ya maokoto. Njaa zake ndio zimempeleka kule na maokoto. Lakini yeye yule rafiki yake mwenye kuvaa vimiwani, sitaki kuwataja majina yao, na bwana mdogo mmoja, hata mechi ya tunacheza na Nyasa Big Bullet Malawi, tulikuwa naye dogo mmoja anashinda shinda kwenye kamera yao. Wote wale najua ni wanyama, ila wamekwenda kule kwa sababu ya maokoto, njaa walizonazo. Lakini mimi njaa yangu siwezi kuisaliti Simba Sports Club, hata uje na mamilioni ya pesa, nitabaki mnyama.
Okay, lakini kamtaja Ayubu.
Amemtaja yeye. Timu yoyote bora ukiwa na goalkeeper mzungu ni bora. Wydad wanamjua Ayubu, aliwazuia goli 3 ambazo angekaa yule mdaka mishale tayari watu wangekuwa wameshaingia kwenye kamba zaidi ya mara 4. Lakini yule Ayubu aliwazuia Wydad Casablanca, aliwazuia wa pili kwenye vilabu vya Afrika, aliwazuia magoli Lupaso, aliwazuia magoli, alikuja kufungwa goli moja kwa sababu ya uzembe wa mabeki. Wapi? Nyumbani Mohamed Ouattara.
Pale Marrakesh pale.
No, ilikuwa El Marrakesh pale
Mwisho wa siku mnapoteza alama 3 jioni.
Morocco. Lakini kupoteza alama 3, mwana kulitafuta mwana kulipata. Alikuja kukutana na pumzi ya moto.
Moto wa volcano.
Alikuja kukutana na pumzi ya moto Lupaso kwa mzee kwenye kisahani. Zilipigwa pila biriani, pila sambusa, pila kachumbari, pila karoti, mpaka Waarabu walipoteana.
Walipoteana.
Hatari sana.
Unajua kwa nini imekuja? Imekuja kwa kumalizia, imekuja baada ya nyinyi kutoa sare dhidi ya KMC. Magoli yote kafungwa Ayubu.
Sawa.
Kwanza ile mechi ulitazamaje?
Mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kudraw, pia kuna kushinda. Mechi na KMC tunajua walifanya mipango, wakatumika. Yani klabu yoyote inayocheza na Simba wanatamani waifunge Simba. Ndio maana timu yoyote ikifunga Simba wanakwenda Serena, wanafanya hoteli, wanakwenda Ayati, wamewafunga wakubwa, wamewafunga majianti, wamewafunga wanaojua mpira Afrika.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo timu yoyote anayedraw na Simba, anayemfunga Simba, ujue tu watakwenda kufanya sherehe.
Kama sio Serena utawakuta Ayat.
Okay.
Kama sio huko utawakuta Mpenja.
Okay.
Wamejazana pale.
Wanakuja hata kule.
Tumewafunga, wanawafuateni mpaka studio.
Bwana we.
Tumewafunga. Yani sawa sawa leo atokee mtu yote aje nipige ngumi Mwakitalima nikaenda chini, atakwenda kujisifia kwamba nimeudondosha mbuyu.
Ndio, wameudondosha mwamba.
Atakwambia nimemdondosha mwamba wenu.
Okay.
Umenielewa? Yaani kama mwamba wa Umalila ukaenda kumdondosha Mpenja, watu wataenda kufanya sherehe huko kwamba wamemdondosha mwamba wa Umalila.
Lazima wajisifu. Sawa.
Lakini mpaka leo ninachokwambia, Simba ilivyo ndiyo kama ilivyo mwamba wa Umalila. Kila siku watu wanamuulizia mbona Mpenja hatangazi mpira? Unaona alivyokuwa na watu wengi. Unapomzungumzia Mpenja tayari umeshampandisha chati. Kwa sababu mimi nikianza kumzungumzia Mpenja hapa ataongezeka wa pili na watatu. Wakishafika 10 tayari una followers 10. Au followers 10 wakikuunganisha mara 10
Haujafikisha 100?
tayari Mpenja na Simba wako juu. Kwa sababu kila siku wanaongelewa wao.
Okay.
Kila siku wanaongelewa wao. Ukiingia kwenye mtandao, mbona Mpenja ongei? Mbona Simba kadro na KMC? Yani uzuri wa Simba unakuta hata kwenye peji za Simba followers ni wengi, kwa sababu viherehere wanaingia kwenye peji ya Simba Sports Club, wanataka kujua mnyama anafanya nini. Hawajui kwamba wanazidi kutuongezea followers.
Kumbe ndo wanawafuatilia.
Ukiona mti mzuri lazima utapigwa mawe, mti wenye matunda mazuri. Ukiona kila siku watu wanaizungumzia Simba Sports, kwa sababu hata hao uto wanaovaa majezi ya manyokanyoka, awe msemaji wao, awe rais wao, awe DLL wao, wawe sijui unani, lazima katika mazungumzo yao wataimzungumzia mnyama.
Okay.
Unaona kwamba alivyo bora. Unaacha kuzungumzia familia yako, unakwenda kuzungumza na familia ya jirani. Simba tutaendelea kuwa bora miaka 850.
Miaka 850.
Yes.
Lakini Simba ulioitazama ambayo imecheza na KMC kwa kumalizia umeionaje?
Tumefungwa na KMC. Tumemaliza
Hamja draw.
mwaka tumefungwa na KMC.
Sio ku draw.
Tumefungwa na KMC.
Okay.
Kudraw Simba ni kufungwa.
Oh.
Ukiona Simba kadraw amefungwa. Tumefungwa na KMC. KMC tumewapa maua yao, ongela wametufunga.
Mapinduzi?
Mapinduzi tutakwenda kwa sababu ni mechi za kiserikali, ni mechi zilizoandaliwa. Tunakwenda, hatuendi kwenye mechi, tunakwenda kwenye bonanza la Mapinduzi. Lolote litakalotokea, alhamdulillah.
Lakini huko mnataka pia msimu mchukue maana mmekuwa wachovu.
Hatulihitaji kombe la Mapinduzi.
Bwana sawa, pilau vipi?
Pilau wake wakina mama wanafanya mambo yao kule. Mama na yupo mke wangu japokuwa utopolo, lakini leo anafanya mambo yake, lazima niandalie.
Mama naye mwambie asitusahau Mpenja.
Mama naye hana shida.
Ana shida?
Mama naye hana shida.
Ana shida.
Hana yana. Hey, hana yana, anaandaa kitu pale kikitoka basi inshallah.
Kwa tukimaliza hapa tusiondoke.
Nyie tu.
Mwakitalima nikushukuru sana.
Bwana mimi tuko pamoja, niwaombe Mpenja muendelee tu, niwapeni maua yenu.
Sawa sawa.
Yani niwapeni tu maua yenu. Mkiamua kumfuata mtu mnamfuata mpaka kwenye machaka.
Sahihi.
Lakini leo mmekuja Christmas, kwa nini hamkuja jana?
Kwa nini tusije jana?
Nawauliza Mpenja, kwa nini jana hamjaja mmekuja leo Christmas? Sasa nawaambieni ubwabwa upo ila hamli.
Tutakula kwa macho.
Ehe, kwa nini hamjaja?
Mwakitalima katunyima.
Nimesema sijawanyima. Kwa nini jana hamjaja mmekuja leo Christmas?
Jana.
Pilau lipo ila hamtokula.
Jana ulikuwa upokei simu.
Hapana. Mbona leo mmekuja? Kwani nyumbani kwangu hampajui?
Kwa sababu umepokea.
Basi nimepokea simu ila pilau leo hamli.
Bwana ni Mwakitalima anamaliza hivyo, na tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na kandanda, mechi yao dhidi ya KMC ambao walitoa sare ya bao 2-2. Yeye anasema wamepoteza kwa sababu Simba hana hadhi ya kutoa sare na timu kama KMC. Kuelekea Mapinduzi umemsikia hapa, lakini pia kwenye ile orodha ya vilabu ambavyo pengine vitakwenda kuwania zile nafasi 4 kutoka Afrika kushiriki kombe la dunia kwa upande wa vilabu, umemsikia tambo zake hapa. Mimi naitwa Jadu, niite mtaalamu Aljadaziz Ali Shentembo, picha na kupa Bruno Kaulena, na hii ni Mpenja TV.
Mpendwa mteja, Mapembelo Cargo inapenda kukujulisha kuwa tumeboresha huduma zetu kwa wafanyabiashara wote waendao China. Huduma hizi ni pamoja na kuwapokea uwanja wa ndege wa China, kuwaongoza hotelini, kuwaonyesha masoko mbalimbali, kupokea mizigo katika gara yetu China na kuwasafirishia mizigo kuja nchini Tanzania kwa njia ya meli. Karibu ufurahie huduma za Mapembelo Cargo. Kwa mawasiliano zaidi, Tanzania jumlisha 255 71 21 52 827. Kwa ofisi za China jumlisha 861324684293 0 au jumlisha 861856529712. Karibu sana Mapembelo Cargo, mfalme wa bahari, tunakupa tabasamu.
Mapembelo Cargo, Mapembelo Cargo.